Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-siyama junnatan lis-sa'imin minan nar wa ziyadatan lahum fil ujri wal ifdal, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul kabirul muta'al, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairu man salla li rabbih wa sama wa qama wa qara'a al-Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha almuslimun, qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, aya tulizotangulia kuzisoma ni aya ambazo zinafaradhisha jambo la funga katika ummati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatufahamisha lengo la kutufanya sisi tufunge ni lipi? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi tufunge? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila jambo ameliweka katika malengo yake. Kuumbwa kwetu sisi kuna malengo, na kufanya ibada vile vile kuna malengo, na kila ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea malengo. Kwa hiyo nipi au ni yepi malengo au madhumuni ya kuambiwa sisi tufunge? Allah Subhanahu wa Ta'ala analizungumza hili katika Suratul Baqara katika aya 183 pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mumeamini imefaradhishwa kwenu kufunga, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Msije mkadhani kwamba ni nyinyi tu, kwamba Allah amewatia kwenye mashaka nyie tu, lakini na nyumati waliopita, watu waliopita waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhishia kufunga. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atufaradhishie kufunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo siku 30 ambazo tunakwenda kukabiliana nazo ni siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuandaa sisi kuwa ni watu ambao ni wakumcha yeye. Na hakuna jambo kubwa kabisa na hakuna jambo zuri kabisa katika ulimwengu huu kama kuwa wewe ni mcha Mungu. Ukisoma katika Suratul Baqara hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwanzo kabisa za sura hii anazitaja sifa za wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Wafasiri wanasema Allahu a'lamu bimuradihi, alicholikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya yeye mwenyewe anajua zaidi. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'an, hichi kitabu hakina shaka iliyomo ndani yake. Hudan ni uongofu, lilmuttaqina, kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akataja sifa za wacha Mungu, anataja sifa sita. Sifa ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaibi. Sifa moja ya wacha Mungu, wanaamini wasio nini? Wasio yaona. Tumeambiwa kwamba tufunge, na mtu ambaye atafunga katika pepo kuna mlango unaitwa nini? Rayyan. Tunafanya nini? Tunafunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, mtu ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, kuamini kwamba mimi hili nimefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya nini? Kusamehewa makosa yake. Sasa alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanafanya nini? Wanaamini wasio ya nini? Wasio yaona. Jambo la pili la wacha Mungu, wayuqimuna sala, na wanasimamisha sala. Swala haiwapiti. Alfajiri wapo, mchana wapo, lasiri wapo, magharibi, isha wapo. Yuqimuna sala, sio kubabaisha babaisha kwamba kapata alfajiri au kapata alasiri, lakini zilizobakia ni kwamba nini? Hakupata. La, sio sifa ya nani? Sio sifa ya wacha Mungu. Twende tukaangalie katika mwezi wa Ramadhani namna watu ambao wanakuwa wanafanya nini, wanakuwa nalo himma jambo hili la kusimamisha swala. Sasa tunapokuwa katika mwezi wa Ramadhani ukimalizika, tusiache kurudi, kwa sababu hili la ucha Mungu ni la kila siku, si la Ramadhani tu. Lakini hii Ramadhani ni chuo, ni nini? Ni chuo cha kukutayarisha wewe kuwa nani? Kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, alladhina yuqimuna as-salah. Na jambo la tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wanavitoa. Vile ambavyo Allah amewaruzuku. Swahili wanasema kutoa si nini? Sio utajiri. Unaweza ukawa na mali mengi lakini huna moyo wa kutoa. Kutoa ni moyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu ambao watu ambao wanafanya nini? Ni kwamba ni wacha Mungu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kisoma katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake, anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale ambao wanatoa katika hali ambayo hali zao zinakuwa ni nzuri, pesa anayo pengine ya kutoa, hali yake inamruhusu, anakuwa anatoa, lakini vile vile wadharai, na wakati mwingine yuko katika mazonge, lakini sasa hivi unajua mmezongwa, lakini chukua hichi kidogo, huondoki mtupu mtupu. Hii ni sifa ya nani? Ya ucha Mungu. Sasa tunatakiwa tuende tukaipate sifa hii katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Si sifa ya Muislamu kwamba wewe unakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si Muislamu yule ambaye atakuwa anakula na jirani yake anakuwa nini? Ni mwenye njaa. Si Muislamu huyo, si Muislamu kabisa.
Kwa hivyo toa kile kile ulicho nacho. Zikiletwa tende hapa Ramadhani, usitake kuchukua konzi zima, chukua kwa pamoja. Jua kwamba huku kuna Waislamu wenzako wanafanya nini? Wanataka wapate na wao. Huo ndio nini? Huo ndio ucha Mungu. Allah anaendelea kusema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika. Sifa nyingine ya wacha Mungu ni kwamba wao wanaamini yale yaliyofanya nini? Yaliyoteremshwa kwako. Ni ipi? Ni Qur'ani. Katika aya tulizotangulia kuzisoma, Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Na katika suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ramadhan umekuwa ni mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Na Lailatul Qadr umekuwa ni usiku mtukufu kwa sababu ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Sasa waumini wacha Mungu wao na Qur'ani hawana tatizo nayo. Na hili tunajipata katika nini? Katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Tunatakiwa tufanye nini? Tuisome sana Qur'ani. Tunatakiwa tujue, tujifunze tafsiri ya Qur'ani. Lakini tunatakiwa vile vile tuwafundishe na wengine Qur'ani. Sifa ya tano, wama unzila min qablik. Si kwamba wanaamini yako wewe tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wanaamini yale ambayo yameteremshwa kwa waliokuja kabla yako, Taurat, Zabur na Injili. Wa bil akhirati, Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza na sifa ya mwisho, na watu hawa kuhusiana na akhira, hum yuqinuna, wao ni wenye kuyakinisha kwamba kweli watakwenda kufufuliwa. Kwa hivyo anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtajia akhira, ni lazima kama alikuwa anakengeuka atarudi katika mstari. Ndiyo maana Saidina Umar radhiallahu anhu anawaambia wakati ni khalifa, anawaambia watu wake, idha raaitumuni adlaltu, mkiniona mimi kwamba nakwenda upogo, napotea njia, fakul, basi niambieni, semeni, ya Umar, ewe Umar, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, fa innaka satamut, kwa sababu wewe Umar siku moja utafanya nini? Utakufa. Niambieni hivyo tu. Kwa sababu gani? Umar alikuwa na yakini juu ya nini? Ya akhira. Na hii ndiyo sifa ya nani? Kwa hivyo anasema ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu sifa ya wacha Mungu wanapotajiwa akhira ni lazima wafanye nini? Ni lazima warudi. Sasa ni mangapi ambayo tunaahidiwa katika mwezi wa Ramadhani ambayo hatuwezi kuyapata hapa ulimwenguni, kwa sababu pepo haipo hapa ulimwenguni mpaka ufanye nini? Mpaka ufe. Akhira ndiyo kwenye nini? Ndiyo kwenye pepo. Kwa hivyo wacha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja hizi sifa. Sasa na hizi sifa hizi ndizo ambazo zinapatikana katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Ndiyo lengo la kuwekewa sisi kwamba tufunge. Watukufu wa Kiislamu, naomba nitaje mambo mawili makubwa ambayo yanashabihiana na haya ambayo tumekwenda kuyaeleza hapa. Moja ni hili, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora, as-sadaqat fi Ramadhan, ni ile sadaka ambayo imefanya nini? Itatolewa nini? Itatolewa katika mwezi wa Ramadhani. Sadaka iliyo bora ni ile ambayo itafanya nini? Ile ambayo itatolewa katika mwezi wa Ramadhani.
Waislamu ni lazima na tujitahidi tujivike na hii tabia ya kuoneana huruma, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Muislamu usipate utulivu wa moyo wako kwamba wewe unakula nyumbani wakati hata jirani yako humjui amekula nini. Si tabia za Kiislamu. Mfanyabiashara si pahala kwamba wewe kwa kuhakikisha kwamba unaongeza bidhaa ili kuwakomoa walaji. Si Waislamu, si Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nini? Kuoneana huruma. Kwa hivyo huwezi kumuonea huruma Muislamu mwenzako wakati wewe huguswi na yale mambo alionayo. Ndiyo maana wazee wetu waliopita, Allah aliwajalia hikma, walikuwa siku za Ramadhani unapopita katika mitaa yao wakati wa iftari, watu wamekusanyika pamoja, aliyepata, aliyekikosa, wote wapo pale wanakula. Hawa ndio tunaosema kwamba wao hawakusoma, lakini sisi ambao tuna madigirii yaliyojaa na kujaa, leo majumba yetu tumeyapiga nini? Tumeyapiga mageti. Wewe unakaanga, mwenzako huku hata maji ni taabu kuyapata, na bado tunasema kwamba sisi ni nani? Sisi ni Waislamu. Kwa hivyo hili Waislamu hatuwezi kwenda tukapata daraja ya uchamungu kama tutakuwa hatufanyi nini? Hatuoniani huruma. Zikiletwa tende pale kama zimefungwa kwenye kifuko chako ni kile kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita tuangalie, katika vita anapigwa sahaba mmoja upanga, yuko katika hali mbaya, kwa hivyo anahitaji maji. Akasema naomba maji. Na huyu anasema alikuwa ni Ikrima bin Abu Jahal, mtoto wa Abu Jahal, alikuja kuslimu. Kwa hivyo wakati anapigana akawa amepata nini? Maumivu, hawezi. Kwa hivyo mhudumu anataka kumpelekea sahaba huyu. Sahaba mwingine akasema tena maji. Ikrima akamwambia mpelekee. Tizama. Na yule ameshamkaribia, mwingine akasema maji. Yule akamwambia mpelekee huyo anayetaka, pengine yeye atakuwa na shida nayo zaidi. Akifika kwa yule sahaba watatu amekata roho. Anarudi kwa sahaba wa pili, na yeye ameshamalizika. Amerudi kwa huyu huku wa mwanzo, na yeye pia ameshamalizika. Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na walikuwa hawa masahaba sifa zao hawa muhajirina na maansar katika kupendana kwao, manake wakiweza kuhakikisha kwamba mtu mwingine japo kwamba lile jambo ana haja nalo yeye, lakini anampelekea mwingine, njoo kwetu sie, anza nayo pale au iweke hapo, dakika mbili hukuti kitu, dakika mbili hukuti kitu. Huyu katia mifuko ya mbele, huyu ya nyuma, huyu ya nini. Wapi Muislamu? Haifiki pahala. Kwa nini? Kwa sababu hatujajawa na ucha Mungu. Kwa hivyo tunachotakiwa Waislamu ni kuoneana huruma, kwa sababu tusipooneana huruma sisi hakuna ambaye atakuja kutuonea huruma. Jambo la pili, tunaenda katika mwezi wa Ramadhani, na katika mwezi wa Ramadhani tunakwenda kutaka kumasamaha kwa nani?
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, sisi tunaotaka kwenda kusamehewa tumeshawasamehe wenzetu? Wewe ambaye unataka kwenda kusamehewa, kuna watu wamekukosea vile vile, je, umewasamehe? Sisi tunasema hili tutakwenda nalo kiyama, lakini kataani kataani simsamehe. Alafu wewe unakaa kuja hapa unamwambia Allah Subhanahu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kweli jamani, twende katika Suratu Nur. Katika Suratu Nur kuna kisa muhimu sana. Mama Aisha anazuliwa uovu kabisa, na Bibi Aisha alikuwa ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, na katika bahati mbaya katika uvumi ule na uzushi ule ulianzishwa na wanafiki, lakini Waislamu waliokuwa na imani zao wakauchukua na kuuvaa na kuueneza. Katika watu ambao walikuwa wanaueneza, mmoja alikuwa ni yule ambaye anafanya nini? Anasaidiwa na Abubakar. Kana na ubinadamu, hakutarajia kwamba yule anaweza kufanya lile. Saidina Abubakar akasema kwamba mpaka wewe basi unalifanya hili, sitoweza kufanya nini? Kukusaidia tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ambayo ilikwenda moja kwa moja kumgusa nani? Sayyidina Abubakar. Allah anasema waliyafu waliyasfahu, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe, waliyasfahu, na wapotezee kabisa, manake kama vile jambo halikutokea. Allah akauliza, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyie hamutaki hamupendi kwamba Allah awasamehe makosa yenu? Sasa litizame hili la kuzushiwa mtume, la kuzushiwa mke wa mtume, na Abubakar ndi mtoto wake, na huyu Abubakar ndiye ambaye alikuwa anafanya nini? Anamfahamu msaada huyu, lakini Abubakar alitakiwa afanye nini? Asamehe. Na akasema kwamba nimefanya nini? Nimemsamehe. Seuze mimi na wewe, jirani yako mmekosana tu kwa jambo dogo tu, alafu unakuja kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, wacha Mungu hawaweki vifundo katika nyoyo zao. Hiyo ndio sifa ya wacha Mungu. Huwezi ukawa mcha Mungu na huku na mifundo katika moyo wako, sio ucha Mungu huo. Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanamcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni wenye kufanya nini? Wenye kufanya wema. Sasa wenye kufanya wema Allah anawasifu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walqadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira zao, lakini walafina anin nas, wanapokosewa wanawasamehe watu. Na Allah anasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, wakati tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, nategemea Ijumaa inayokuja tutakuwa tumo ndani ya Ramadhani. Tumuombe sana sana Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Tujiandae vizuri kisaikolojia pamoja na kimkakati kuhakikisha Ramadhani hii tunaifanya kwamba ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho, kwa sababu hatujui na hatuna uhakika kwanza kama tutafika, lakini tukifika kwamba tutakuja kuikuta Ramadhani nyingine. Kwa hivyo tuchukulie kwamba hii ndiyo Ramadhani yetu ya nini? Ya mwisho. Kwa hiyo tujitahidini Waislamu, tujitahidini kuhakikisha kwamba haya ambayo ndiyo yanampelekea mja kuwa mcha Mungu tunayapata. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yale mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Waqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi shurafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anami wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya mwanzo namna kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoifaradhisha funga ya Ramadhani kwetu sisi, ambapo lengo kubwa ni kutufanya sisi kuwa wacha Mungu, na namna gani ni sifa, tumeona ni sifa gani ambazo mcha Mungu huwa nazo na ni vipi tunatakiwa kama Waislamu kuhakikisha tunazichuma sifa hizo katika mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia hutuba, kuna jambo limezoeleka katika jamii yetu, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kila chenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni nini? Ni katika inapelekea watu kupelekea katika moto. Kuna kitu kinaitwa vunja jungu, na hili ni watu kujitayarisha kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakiwa katika akili zao wanaona kwamba wakienda katika mwezi wa Ramadhani hawatoweza kuyafanya nini yale ya maasi. Kwa hivyo wamalize katika mwezi huu wa Shaaban ili wakaombe toba, kwa sababu Ramadhani si mwezi wa toba. Basi tufanye makosa alafu tukafanye nini? Tukaombe maghfira katika mwezi wa Ramadhani. Hii sio sahihi. Na kama kuna Muislamu anakwenda kufanya, anaingia katika mwezi wa Ramadhani kwa stahili hii, ajibashirie kwamba huyo ana walakini katika Uislamu wake. Katika kipindi hichi Muislamu anatakiwa kwamba ajikaribishe na mambo yale ambayo anakwenda kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Sasa haya yapo Waislamu, na washiriki wakubwa wanakuwa ni vijana, na siku hizi watu wanachukuana katika mitaa, inakodiwa gari, watu wanakwenda huko, kama ni mabichi au ni Fumba au ni kwengine, wanakwenda kulivunja jungu. Huko ni kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dereva ni Muislamu, konda ni Muislamu, mwenye gari ni Muislamu, watoto ni wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyote ni wachunga, nyote ni wachunga, na kila mmoja atakwenda kuulizwa juu ya alichokichunga. Kila mmoja atakwenda kuulizwa. Kwa hivyo kama ulikuwa na gari na una uhakika kwamba ruti ile ilikwenda kwenye nini, vunja jungu, na hukunyamaza ukaona wewe unataka pesa, utakwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi si dereva tu, ndio wewe ni dereva, lakini kwa nini ukawapeleka? Mimi si konda tu, ndio wewe ni konda, lakini kwa nini ulikubali kuwa konda? Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazuoni wanasema kwamba hii ndiyo aya ya mwisho kuteremka katika aya Qur'an. Inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni, iogopeni, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iogopeni. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila nafsi ifanye nini? Ilipwe kile ambacho nini? Bima kasabat, kile ilichochuma. Waislamu, suala la vunja jungu si la msingi katika Uislamu. Kwa hivyo kama wazazi, kama walezi, kama jamii, tunatakiwa tufanye nini? Tuseme no katika kwa vunja jungu. Tukae na vijana wetu, tuwaelimishe, tusiwaache tu vijana. Watakwenda kuwa dhidi yetu siku ya Kiyama. Watasema sisi tulipokuwa tukitoka wazee walikuwa wanatushangilia, wanatuambia haya, nendeni salama huko, mrudi mapema tu. Ndivyo walivyokuwa wakituambia, lakini hawakutuambia kwamba swala la vunja jungu ni haramu. Utakwenda kusemaje? Utakwenda kusema nini mbele ya Allah mzazi? Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, tukaeni chini, na kama msikiti ni lazima tufanye nini? Tuchukue jukumu letu la kuwaelimisha Waislamu. Ni lazima tuchukue dhima la kuweza kuwaelimisha Waislamu juu ya ubaya na madhara makubwa haya ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa umemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli Ramadhani inasamehewa makosa, lakini sio kwamba ufanye makusudi kwamba Allah akafaini akakusamehe. Si katika misingi ya Kiislamu. Misingi ya Kiislamu kwamba ufanye kwa kuteleza, umepitikiwa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa katika siha, tukiwa katika hali nzuri ya kuweza kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.